Badala ya mwanachama wetu kuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi, kuwa na kadi ya UWT, kuwa na kadi ya UVCCM, kuwa na kadi ya wazazi, chama chetu kimeona mwanachama awe na kadi moja, ndani yake kunakuwa na kadi watoto. Sema kadi watoto. Kadi watoto ni kadi ya jumuiya zote tatu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kadi zile ukikutwa na mvua njiani, unaweza ukapigwa na mvua na kadi yenyewe ikaanza kuharibika. Uongo kweli? Lakini kwa wale ambao tayari tumepata kadi za kielektroniki, tunaona kwamba hata ukitumbukiza kwenye maji haiwezi kuharibika, si ndio jamani? Kwa hiyo vile Chama cha Mapinduzi kimeona kiboreshe taarifa ya mwanachama wake. CCM oye! Hali hiyo pia imekiathiri chama kwa sababu chama kikashindwa kujua idadi halisi ya wanachama. Baada ya wanachama kuona wamechelewa kadi zao, wakahisi kwamba wamesahaulika na mfumo, wakarudi tena baada ya kuona vijana wa usajili wakaanza tena kujisajili. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Baada ya watu kujisajili 2018, akakaa 2019 hamna matokeo, akakaa 2020 hamna matokeo. Alipofika 21 akasema hata mimi nitakuwa nimesahaulika, ngoja nijisajili tena, si ndio jamani? Nia ya mwanachama ni nzuri, lakini hajajua kwa nini kadi yake ya kielektroniki haitoki na hana mahali pa kuuliza, si ndio jamani? Sasa chama chetu na kila kitu kwenye chama chetu kinakwenda kwa utaratibu wa vikao. Sema utaratibu wa vikao.
Utaratibu wa vikao.
Chama kikaona hali hiyo imeendelea kujitokeza mara nyingi nyingi. Sasa nini kifanyike ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuprinti kadi, watu waachane na tabia za kurudia kujisajili tena kwa mara nyingine? Chama kikaanza vikao, mchakato wa vikao kaanza. Lakini halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambayo mwenyekiti wetu wa secretariat kaka yetu Saidi Yusuf ni mjumbe, kwa pamoja, kwa kauli moja walikubaliana kumuomba mwanachama kiasi cha shilingi 2000 ili kadi za wanachama wanaofuata ziprintiwe mapema, tuachane na hali ya watu kusubiri kadi kwa muda mrefu. CCM oye! CCM oye! Wangapi wamechangia shilingi 2000 kwa ajili ya kuprinti kadi? CCM oye! Chama chetu tunaamini tunasema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Sema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni sawa.
Katika hali hiyo hiyo ya binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, na pia sisi chama chetu kinatufundisha kuhusu uzalendo. Sema uzalendo. Wewe.